Kaskazini magharibi mwa taifa la Tanzania, mkoani Mwanza, kunatazamiwa kufanyika kongamano la katiba mpya na mjadala wa bandari. Kongamano lililopangwa kufanyika katika ukumbi wa Nyakahoja tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 saa 3 asubuhi hadi saa 11 jioni. Wazungumzaji wametajwa kuwa atakuwa ni wakili Boniface Mwabukusi, wakili Peter Madeleka pamoja na Dr. Wilbrod Slaa. Nimezungumza kwa njia ya simu na Dr. Wilbrod Slaa kutaka kujua juu ya maandalizi yao kuelekea katika mkutano huo na ni taratibu zipi ambazo wamezizingatia katika maandalizi hayo ambayo yanawajumuisha wao pamoja na wananchi katika mkutano huo. Karibu sana Dr. Wilbrod Slaa, na moja kwa moja ni shauku ya wananchi kutaka kujua mkutano maandalizi yake yamefikia wapi?
Naomba nikujulishe kwamba maandalizi ya mkutano huu wa kesho yamekamilika na mkutano wetu utafanyika kwa masaa kama yalivyopangwa, lakini mkutano na kongamano linaanza saa 3 asubuhi litaisha saa 11 jioni. Naomba mjitokeze bila uoga. Nina taarifa ambazo sio rasmi sana kwamba polisi wamesema wao hawakuhusika kuzuia ule mkutano ambao hatimaye tuliondoa kule ulikokuwa. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi, kwa sababu sisi ni watu wa amani, si watu wa utulivu. Sisi ni watu tunaotaka kuwaelimisha Watanzania. Sisi tunalinda rasilimali za taifa letu. Hayo ni mambo ambayo yanapaswa kuungwa mkono na kila Mtanzania. Kwa hiyo naomba tushirikiane katika mkutano huu wa kesho. Asante sana.
Kuna kazia yoyote ambayo mmekutana nayo?
Kadhia tuliyokutana ni kwamba kama mkutano umeahirishwa pale awali ulikopangwa, ni dhahiri ni lazima kulikuwa na kadhia. Ndio maana tukapaswa kutafuta eneo lingine. Lakini Tanzania ni kubwa, chini ya miti tunafanya shughuli, ndani ya nyumba tutafanya shughuli. Binadamu amepewa akili na Mwenyezi Mungu, ni jinsi ya kutumia tu akili zetu. Kwa hiyo tunatumia akili zetu, kwa hiyo hakuna kitakachoharibika kesho. Asante sana.
Mara nyingi tumesikia jeshi la polisi likihitaji kutoa vibali kwa ajili ya mikutano kama hii kuweza kufanyika. Je, hilo ninyi mmepata kibali?
Taasisi iliyoalika mikutano hii, unless mtu ni msomi hata ile darasa la kwanza hajapitia, ndiye atakuwa haelewi. Taasisi iliyoalika ni taasisi inayosajiliwa kitaifa. Taasisi inayosajiliwa kitaifa haihitaji kibali kingine chochote, kwa sababu haiwajibiki kwa mtu mwingine yoyote, sio kwa askari polisi, haiwajibiki kwa afisa utamaduni. Hiyo taasisi iliyoalika ni taasisi ya kitaifa. Msajili ndiye anaweza kuihoji hiyo taasisi kama imekiuka taratibu zake, lakini vinginevyo, nje ya hizo taratibu ambazo ziko ndani ya katiba yake, hakuna mamlaka nyingine yoyote inayoweza kuihoji, kwa sababu kama itakuwa imevunja sheria kuna taratibu za kuihoji, lakini kama hakuna sheria iliyovunjwa, sasa huyu mwingine anaingiaje? Polisi majukumu yao ni kulinda ulinzi na amani ya raia, sio kuzuia shughuli za raia. Nashukuru sana.